Ni hotuba ya kwanza ya ufunguzi wa bunge la kaunti ya Mombasa. Hotuba hiyo ikiongozwa na gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir katika maeneo rasmi ya bunge hilo, spika wa kaunti hiyo Arub Khatri akiongoza kikao hicho. Gavana huyo amedokeza kwamba wameanzisha harakati za usafi katika maeneo ya Manyimbo na Kadong, huku wakisafisha maeneo ya kutupia taka, akiongeza kwamba zoezi hilo litaendelea katika maeneo yote ya Mombasa, akiwaonya watakaopatikana wakitupa takataka katika maeneo tata kwamba watachukuliwa hatua za kisheria.
This honorable house has seen the effort that have gone into cleaning up our environment. We have successfully cleaned and closed illegal dump sites in Manyimbo, VOK, and Kadongo. Illegal dumping and littering will be dealt with harshly.
Gavana huyo pia amedokeza kwamba wawekezaji katika sekta ya ujenzi watatarajiwa kujazia leseni za kufanyia kazi katika kaunti hiyo na pia kulipa ushuru, akiongeza kwamba watahitajika kupea wakazi wa Mombasa nafasi za kazi ili kuwezesha kuumaliza umaskini.
It is now common knowledge that property developers in Mombasa shall be able to have their approvals done in least human interaction. Our plea and request to these developers is that they employ our local youth.
Katika hotuba yake, gavana huyo amesema atawasilisha mswada katika bunge la kaunti hiyo utakaowezesha kukabiliana na changamoto katika sekta ya uchukuzi, uchafuzi wa mazingira na pia kuwachukulia hatua waliozibia masikio suala hilo.
The purpose of this bill is to, one, promote more usage of non-motorized transport within Mombasa County, two, reduce air pollution within Mombasa County, and three, reduce and control congestion within some parts of Mombasa.
Gavana Sharif amedokeza kwamba ataongeza vifaa vya kufanyia kazi katika hospitali kuu ya Mombasa ili kuwezesha utendakazi mzuri, kwani wanaoitegemea hospitali hiyo sio wakazi wa Mombasa pekee bali pia kutoka maeneo mengine.
The purpose of this act, once passed, shall be to mobilize resources for smooth operations at the hospital, to facilitate better access to financial resources, make the hospital more responsive to medical and public health emergencies, and delivery of quality health services.
Frederick Wambua, Undugu TV.